Umependeza.
Asante sana.
Kwa sasa hivi nchi yetu tukiangalia, wanawake wamekuwa wakishika hatamu sana kwenye uongozi, kwenye sekta mbalimbali, lakini pia hata nikiangalia management ya Chuo Kikuu cha Dodoma wanawake mko vizuri. Wewe unahisi labda ni kwa nini wanawake wamekuwa chachu ya maendeleo kwa kipindi hichi?
Mara nyingi anayekuwa amekaa katika driver's seat, anayekuwa amekaa katika kiti cha dereva huwa ana determine abiria wake ni wa namna gani, kondakta wake ni wa namna gani. Kwa hiyo kama tunavyoona sasa hivi aliyekaa katika kiti cha dereva ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa yeye kukaa kwenye kiti cha dereva, pia wanawake wengi ambao wana uwezo wameweza pia kukaa katika kiti cha udereva katika taasisi mbalimbali. Ndio.
Wanawake tunaitwa ni shupavu, wanawake ni wachapakazi, wanawake ni watumishi. Lakini pia kuna wale wanawake ambao huwa bado wanabaki nyuma kwenye baadhi ya shughuli wakiamini kwamba zile shughuli zinafanywa na wanaume. Lakini tukirudi kwenye kauli mbiu, wanasema kwamba ubunifu na teknolojia ni chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Wewe kwako hii imekaaje?
Mimi nakubaliana kabisa na kauli mbiu ya kwamba ubunifu na teknolojia ni chachu katika kuleta maendeleo na usawa wa kijinsia, kwa sababu na kuwatia moyo wale wanawake ambao wanabaki nyuma, kwa sababu ukizungumzia ubunifu na teknolojia, mwanamke anaweza akawa anafikiria unazungumzia mashine makubwa, na sina maana kwamba hizo mashine kubwa sio teknolojia, lakini tunaweza kuanza katika ubunifu mdogo sana na teknolojia ndogo sana, kutengeneza visheti, kuvipaki, kuviweka kwenye package nzuri na kuviuza shilingi 1000 tu ni ubunifu. Lakini ukiviweka vile visheti kwenye sinia, watu hawaoni kama ni kitu cha maana. Ukishaviweka tu kwenye kifungashio kizuri, tayari umeshaleta ubunifu, umeshaongeza thamani, umeshafanya hata mtu ambaye asingeweza kununua akanunua. Kwa hiyo tunaanzia hapo kwenye ubunifu na hiyo teknolojia kidogo kwenda katika ubunifu mkubwa, maono makubwa na teknolojia kubwa.
Statement kwamba kwenye maendeleo ya mwanamke mwanaume yupo, hii kwako imekaaje?
Interesting question, eh? Tunavyozungumzia maendeleo ya mwanamke, kwa sababu tunavyoishi katika jamii hatuishi wanawake peke yetu wala hawaishi wanaume peke yao. Kwa hiyo tunavyozungumzia maendeleo ya mwanamke tunazungumzia maendeleo ya katika jamii yake ndogo, kwenye familia yake, katika taasisi yake, katika jamii yake ya mtaani, lakini tunazungumzia maendeleo ya nchi, tunazungumzia maendeleo ya bara ya dunia. Kwa hilo wanaume hatuwezi kuwaacha nyuma. Kwa hiyo mimi ninavyoona katika maendeleo tunakwenda wote kwa pamoja bila kujali, lakini mwanamke anakuwa ni chachu, alafu tunaungana pamoja, tunasonga mbele.
Asante sana.
Asante.